Afande Mtasha, wewe ni mlinzi wa amani na una kanuni ambazo zinakuongoza katika kufanya kwako kazi, lakini ambacho wengi hawakijui ni kwamba una degree ya chuo kikuu cha Azhar Misri na ni msomi mzuri sana wa dini. Unazungumza Kiarabu vizuri sana, unazungumza Kiingereza vizuri sana, unazungumza kwa ufasaha wa hali ya juu lugha ya Kituruki na Kiswahili ndio lugha uliozaliwa nayo, lakini kinyumbani hasa ni Kinyamwezi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa kutumia taaluma yako ya dini lakini pia na miongozo ya kikazi, unauona msikiti una nafasi gani katika kutengeneza amani kwenye jamii?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kueleza baadhi ya mambo ambayo nadhani ni muhimu sana. Makongamano kama haya mengi sana, nadhani mara moja kwa kila mwaka au kila basi mimi naona mwaka mara moja ndogo. Kwa raha hii niliyoiona hapa, na wahusia tufanye zaidi ya mara moja, walau hiyo hata mara mbili, basi tupate furaha zaidi inshallah. Mheshimiwa Waziri, naomba turuhusu sasa nianze kidogo, nitachomekea chomekea na vitu vyetu kidogo vya kazi yetu, tuone je, kuna nafasi ya sisi na msikiti kushirikiana katika kuleta amani. Mimi ni polisi, niko na makamanda wenzangu hapa. Hivi sisi msikiti na sisi ni walinda amani, na msikiti unaweza kuwa nafasi yetu sisi ukatusaidia kueneza amani katika jamii? Nasema naam. Aljawabu naam. Ukifuatilia mada ya shekhe wangu hapa Al-Umani As-Sultani, ameeleza vizuri sana. Msikiti tunategemea kabisa ni kiwanda. Kiwanda kinazalisha watu wema. Kiwanda kinatoa watu wenye maadili mema. Kiwanda kinatoa watu ambao wasamehevu. Tulitegemea kuona watu wanatoka msikitini tukipita doria tupambane nao. Sitegemei mimi polisi na wenzangu hapa na walioko nje huko tukimizane na mtu ambaye ametoka msikitini kwamba katoka kuiba, katoka kutukana, katoka kumpiga mtu. Maana makosa ya jinai yote ni haramu katika Uislamu pia. Hakuna kosa la jinai hata moja ambalo mimi napambana nalo kwenye Uislamu ni halali. Kwa mfano tuanze, Sheikh Saleh, kosa lote unalojua wewe ambalo Kiislamu ni haramu, nitajie kosa ambalo kwa dini ya Kiislamu ni haramu. Kuiba, asariqu wasariqa faqta'u aydahuma, kuiba ni haramu katika Uislamu, na sisi katika polisi wizi ni kosa la jinai. Kwa hiyo msikiti ukifanya kazi yake vizuri kumzuia mtu asiibe, imesaidia kuleta amani ya kuondoa wezi mtaani ambao mimi napambana nao kama wezi, makosa ya jinai. Kwa hiyo polisi kazi yake itakuwa rahisi. Vipi siku hizi mbona wezi hamna? Watu wanafanya ibada bwana, wameshapewa mawaidha huko, hamna mhalifu tena. Kwa hiyo polisi ukiona kazi yake kubwa mtaani, anakimbizana na vibaka, anakimbizana na wavuta bange, wabakaji, wanaotoa lugha matusi, pia nafasi ya msikiti inaanza kuwa ndogo, kwa sababu hawa wengine ni Waislamu. Hawa wengine tunaokimbizana nao mtaani huko, wapo baadhi yao ni Waislamu na kuna baadhi yao ambao wanatoka msikitini. Kwa hiyo msikiti tunategemea utuzalishie watu ambao watakuwa sio wahalifu nje, na ili wasio wahalifu nje, fa alaihim an yusallu salatan kamilatan biqawaniniha wa sharaitiha wa sunaniha na mubtilatiha. Kila kitu sala inaamrisha, inakataza, ukiswali sala na kuina Allahu akbar, bismillah wala dhalin, ukaondoka, wewe umetekeleza harakat. Ma hiya illa harakat wa sakanat min ruku'in wa sujudin wa qiyamin.
Yote hii umekaa, umeinuka, umemaliza, ukaondoka. Kuswali, amesema shekhe wangu, swala ni athar. Swala tuone tofauti anaye swali na swali huko masokoni. Mimi nikiona mtu kule sokoni ameacha chenchi, mtu akachukua chenchi anamkimbilia, wewe bwana umeacha chenchi yako, akamtafuta kule, hii ni swala imemsaidia. Sio kama kasahau na iweka afu mimi chenchi umechukua bwana, hapa ushaondoka nao chenchi, mimi ushaondoka, ushafika huko, unarudi hapo unaambia chenchi, tajuaje kama ulishaficha huko? Tayari hapa swala haijasaidia. Ndio maana Mtume akasema man ghashana falaysa minna. Unauza biashara, unaweka mbovu juu chini nzima hivi na au chini mbovu juu nzima, unafunika funika, akienda mtu akija kununua bovu, vipi sasa ushaenda huko unarudi, mitajuaje kama ubadilisha? Haya mambo swala haijasaidia. Kwa hiyo aliposema inna salata tanha annahi, sio tanfi, tanha annahi, inakataza kabisa, inaharamisha, inapinga kabisa kwamba hasa hapa ndo tunaona mswaliji yupo au hayupo. Inapinga mtu anayeswali, inakataa kwamba hawi muovu, anayeswali hawi mhalifu, anayeswali hafanyi mambo ya hatari huko nje. Ndugu zangu, ukisikia polisi anafanya doria, anatafuta watu wanaofanya alfahsha wal munkar. Doria zote za polisi ukisikia anapita huko, anatafuta mtu anayetukana watu, mtu anayeibia watu, mtu anayebaka watu, mtu anayepiga watu. Sasa yote haya ndio inna salata tanha, salata tanha mithla hadhihi al-ashya. Swala inakataza mambo haya. Kwa hiyo ukikuta mtu mwizi nje, mtu muovu, mtu mhalifu, moja kwa moja huyu swala yake haijamsaidia. Kwa hiyo msikiti tunategemea utupunguzie uhalifu, kwa sababu makosa yote ambayo yanakatazwa na msikiti ukiyageuza kwenye sheria ya Kitanzania ni makosa ya jinai. Kama nilivyosema, usizini, usiibe, usifanye hivi, usitukane, usipige, usiue. Yote haya ni makosa msikitini haramu, lakini ukienda kwenye sheria zetu huko ni makosa ya jinai ambayo mtu anakamatwa anafungwa. Kwa hiyo manake mimi namfunga mtu ambaye kashindikana humu, namkamata mtu huko nje ambaye hakufuata masharti ya swala. Kwa hiyo tunategemea mtu anayeswali swala kamilifu kwa kanuni zake na sheria zake na makatazo yake, moja kwa moja tutamwona mtu msamehevu huko nje. Na kupeni nafasi moja tu. Wengi mnafikiri uhalifu ni mtu kufanya kitendo kama hivyo, umepiga mtu, umeibia mtu, hata kutokutoa haki ambayo utakiwa utoe kwa mtu hukuitoa, ukafanya omission, ni kosa. Kwa hiyo katika sheria ya Tanzania, act au omission inaweza kuwa kosa la jinai, kufanya kitu au kujizuia kufanya kitu ambacho usipofanya kinamdhuru mtu. Let's say kuna maeneo ambayo ukifanya kitu kinamdhuru mtu, hilo ni kosa. Kuna maeneo mengine usipofanya kitu mtu anadhurika, ungefanya ungemokoa. Kutokufanya pale ni makosa. Siku moja, natoa tu haraka haraka kwa sababu muda, sahaba mmoja ambaye anaitwa Uthman bin Madhun nadhani, huyu sahaba alikuwa anafunga sana mchana, usiku anaswali sana. Kwa hiyo muda mwingi yuko ni ibada, mchana saumu, usiku qiyamu layl na Qur'an. Mke wake akapauka, akakonda, akawa na auham, akawa na afkar, akawa na dhurufu, hana raha ya maisha ya ndoa. Inafika mahala anatamani kisasa, huyu anaangalia yeye, mimi kuja kwangu na kuswali kwa Mungu, bado amwache Mungu. Lakini kumbe Mungu hapendi. Mungu kwa nini uniachie mimi haki za mtu mwingine? Mungu anataka haki yake tu. Mungu hataki wama rabbuka bidhallamin lilabid. Haki yako ya mke wako Mungu haitaki, anataka Mungu acha la kwake, nenda kwa mke. Ushamaliza maisha yake, wasemaje? Aqimi salati luki shamsi ila ghasl layl wa Qur'an al-fajr. Qur'an al-fajr sheikh, wa Qur'an al-fajr kuna maana yake hapo. Wa kabla salati al-fajr, si ndio hivyo hapo? Sasa inafika mahala yule mwanamke akapauka, akakonda, akawa yani amechakaa, hapigwi, hadhalilishwi, Anapewa chakula lakini tu hana raha. Mtume Muhammad sallama alikuwa mwalimu, ndio ujue msikiti ulikuwa unatia matatizo mengi. Anaambia Bi Aisha, yule mama vipi? Mbona naona anabadilika hali yake vipi? Hebu sogea karibu yake. Msikiti ulikuwa unaangalia hali za watu, hata ukiona mtu alikuwa mnene akawa mwembamba, unamfuata, vipi, una shida gani bwana? Yule mama akasema, mimi wana mume wangu muda wote naswali, muda wote nafunga, muda. Kwa hiyo mimi yani nipo tu. Lakini Mtume akamwita yule bwana, njoo, vipi? Wewe umenzidi mimi ucha Mungu? Mimi nafunga, nafungua, na swali, nalala na naoa. Akatumia balagha, wa atazawaju nisa. Kama mimi mtume ndio Qur'ani imeshuka kwangu mimi, dini yote mimi ndio nimemiliki, mimi ndio kila kitu. Walaqad atainaka sab'a min al-mathani al-Qur'an al-azim, mimi ninayo mimi, lakini nalala usiku na mimi naoa, na mimi pia nafunga, lakini nafungua, nakula pilau biriani mchana. Wewe kila siku una ibada hizo, ibada na ibada nyingine ino si ibada nayo. Na ibada hii Mungu hataki kumdhulumu huyu mtu kwa kutumia nafasi ya Mungu kumdhulumu mja. Akaambia nenda kafanya utakayofanya wanaofanya watu. Akaenda siku hiyo akafanya aliyofanya. Kesho yake mwanamama anacheka na furahi, anafagia, asalamu alaykum jamani, mjambo majirani. Biashara kama vipi leo, mbona uko tofauti? Akasema qad asabana ma asaba an-nas. Takbir. Yule mama akasema qad asabana ma asaba an-nas, yametukuta leo yanayokuta watu kila siku, sisi tumeyapata leo, tumeona raha yake. Takbir. Mmeona kwa msikiti hata ile watu wanauana sasa hivi, mawivu manini, msikiti unatakiwa utibu haya mambo, ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndugu zangu, msikiti kazi yake kubwa zaidi unavyotegemea. Msikiti humu leo kumekuwa na mataraka mengi nje huko, kumekuwa na unyanyasaji wa kijinsia, watu wanapigana, mtu anaoa mke kila siku ngumi, mwanamke naye hana mheshima kwa mume wake, watu wanazaliwa barabarani, ndoa za mkono mmoja mmoja zile, mtu anaoa tu mke kwa sababu tu ana mke wa pili au watatu, lakini ukiangalia hakuna haki anatoa hata moja. Kunakuwa na dhulma nyingi inafanyika. Yote haya kazi ya msikiti. Sisi kama polisi utasikia unakuja mke amekatwa shingo. Kwa nini? Amekuja mwanaume kakatwa kichwa, sijui mtoto mdogo tu katelekezwa. Kwa sababu pia msikiti unatakiwa uangalie familia hizo. Ndio maana Sheikh yule alitoka pale sema athari za muamalati, athari za maisha ya Madina ya Mtume, athari yake ilikuwa al-alaqatu al-fardiyya wal jamaiyya, ya alaqat, muamalat. Kwa ndugu zangu, Uislamu ni matendo yako. Uislamu anwani yake sio swala kama unaoko msikitini la. Uislamu sio kanzu. Uislamu jinsi gani jirani yako unaishi naye, jinsi gani kazini kwako unafanya kazi na bosi wako unamheshimu kiasi gani, jinsi gani wajibu wako unatekeleza vizuri, jinsi gani ukiudhiwa nao ni Uislamu. Ukimuudhi mtu anatukana, anagombana na shangumi, Uislamu umepungua. Kusamehe inda al-maqdira, kila kitu kinaangaliwa Uislamu. Kwa hiyo sisi kama polisi tunatarajia amani pia kubwa ipatikane ya watu wanatoka msikitini, kwa sababu watakuwa na mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanamfanya mtu awe mwema huko nje. Na huko unakwenda doria, doria hiji msikitini. Hata mimi doria nimekuja kusifanye doria, mnakuja kusali tu. Nikitoka hapo nje kazi inaanza. Kwa hiyo mtu ambaye katoka humu akakwapua simu ya mtu hapo naye, una ngoma hiyo imekuwa. Kwa hiyo maana moja kwa moja hawa walioko nje ambao wametoka msikitini, tukiwa na kundi kubwa na wanaosali na wakafuata sheria za swala za kujizuia na maovu na maasi ambao kwa kwetu ni nyie mnaita maasi, sisi tunaita makosa ya jinai. Yaani nyie kuiba katika Kiislamu ni maasi, labda kubaka ni maasi kwa Kiislamu, kisheria ya sisi ni makosa ya jinai. Kwa hiyo mkiyakataza vizuri, mkafundisha vizuri watu wakawa na akhlaq na adab, itasaidia sisi hao watakuwa sio halifu kule nje, watakuwa ile makarim al-akhlaq itakuwa imetimia. Kwa hiyo Sheikh Sani, nadhani nimekujibu, na hawa makamanda wako hapa timamu kabisa kuona kwamba kuleta amani ianzie msikitini afu isambae huko nje. Wakafa Allahu min al-qital kana Allahu qawiyan aziza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair. Shukran sana afande. Katika eneo ambalo anafanya vizuri sana. Unajua hata ukiwa darasani unasema mimi kwenye math nilikuwa sishikiki.
Basi Afande Mtasha katika eneo ambalo hilo ndio lilikuwa hashikiki, ilikuwa ni nahwu, sarf, balagha na masomo ya lugha. Ili eneo ukimfungulia uwanja basi habari zake ni nyingine. Lakini pia ni msomi mzuri sana wa dini, na nafikiri ndio maana hata maeneo ambayo anapewa kikazi nguvu inayotumika ni ndogo sana, lakini busara nyingi, kwa sababu tu naamini sala yako inakusaidia afande hata kwenye kutekeleza kazi yako vizuri.